Mungu na madhihirisho ya Mungu. Ukuu wa Mungu na madhihirisho ya Mungu. Ukuu wa Mungu na madhihirisho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukuu wa Mungu na madhihirisho ya Mungu. Naomba tutasoma maandiko ya msingi pasipo kuyafafanua, maana tulishayafafanua Jumapili. Tutaanza na andiko la kwanza la msingi, ni Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 11. Andiko la pili la msingi ni Walawi 9:22-24. Andiko la pili Lawi 9:22-24. Andiko la tatu ni Isaya 58 mstari wa 8. Isaya 58:8. Andiko la tano Kutoka 24 16 15 16. Kutoka 24 15 16. Pia Kutoka 33 9 10 na ile Kutoka 40 34 35. Karibu msomaji wetu.
Sema, E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako, E Bwana, nawe umetukuzwa u mkuu juu ya vyote.
Andiko hili linaongelea ukuu wa Mungu. Leo tumesema tutaongelea ukuu wa Mungu na madhihirisho ya Mungu. Kwa hiyo andiko hili linarejelea ukuu wa Mungu, kwamba Mungu ni mkuu, ni wa uweza na utukufu, na yeye ametukuka kuliko vyote. Lawi 9:22-24. Lawi 9:22-24. Hapo panaongelea kuhusu madhihirisho, madhihirisho ya Mungu na ukuu wa Mungu. Twende na haraka kidogo.
Inasema, kisha Haruni akainua mikono yake na kuielekeza kwa hao watu, akawabariki. Kisha akashuka akishaisongeza sadaka ya dhambi na sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya amani. 23. Kisha Musa na Haruni wakaingia ndani ya hema ya kukutania. Kisha wakatoka nje na kuwabariki watu, na huo utukufu wa Bwana ukawatokea watu wote. Kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana na kuteketeza sadaka ya kuteketezwa na yale mafuta juu ya madhabahu. Watu wote walipouona huo moto wakapiga kelele, wakainama kifudifudi.
Biblia inasema na utukufu wa Mungu ukawatokea watu wake. Inaongelea nini jamani? Madhihirisho. Watu walimuona Mungu kwenye ibada. Na huyu Mungu hajabadilika. Alichokifanya Agano la Kale anakifanya na leo kwa watu walio tayari, watu wake. Twende tukaangalie madhihirisho mengine. Isaya 58:8. Isaya 58:8.
Inasema, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia.
Ndiyo. Sawa. Ndiyo.
Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde.
Utukufu wa Mungu hapa inaonyesha madhihirisho kwamba utukufu wa Mungu kwa kawaida ukitokea unaleta ulinzi kwa muhusika. Ni ulinzi kwetu kanisa. Utukufu wa Mungu unapodhihirika unakuja kutulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka 24:15-16. Naipenda sana hii. Inaongelea pia madhihirisho ya ukuu wa Mungu katikati ya watu wake. Kutoka 24:15-16.
Inasema Musa akapanda mlimani, lile wingu likaufunika mlima,
Ndiyo. Ndiyo, wingu likaufunika mlima.
na huo utukufu wa Bwana ukakaa juu ya mlima wa Sinai.
Utukufu wa Bwana ukakaa juu ya mlima Sinai.
Lile wingu likaufunikiza siku 6, na siku ya 7 akamwita Musa toka kati ya lile wingu.
Madhihirisho ya Mungu haya. Mungu alidhihirika kwa Musa kwa njia ya utukufu wake ulioonekana kwa macho ya damu na nyama kama wingu likaifunika mlima. Mungu alikuwa amemuita Musa kwenda mlimani. Biblia inasema siku 6 ule utukufu ulikuwa umefunika tu ule mlima. Siku ya 7 sauti kutoka kwenye ule utukufu ikamuita Musa. Mungu akasema na Musa. Madhihirisho ya ukuu wa Mungu hapa ni madhihirisho. Wapendwa, Mungu kudhihirika ni jambo la kibibilia na ni kitu kinatakiwa tukikazie, maana kinabeba baraka za kanisa. Madhihirisho ya ukuu wa Mungu yanabeba baraka. Twende Kutoka 39:9-10, madhihirisho mengine hayo. Kutoka 33:9-10.
Inasema, ikawa Musa alipoingia humo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka ikasimama mlangoni pa ile hema.
Ndiyo, ndiyo, nguzo ya wingu ikashuka ikakaa mlangoni.
Naye Bwana akasema na Musa.
Ndiyo,
Watu wote wakaiona nguzo ya wingu ikisimama penye mlango wa hema.
sawa.
Watu wote wakaondoka wakasujudu, kila mtu mlangoni pa hema yake.
Madhihirisho ya Mungu haya. Mungu wapendwa, anapenda kujidhihirisha kwa watu wake, na hii ni inaitwa vivid manifestation of God, yani madhihirisho ya Mungu ya waziwazi. Wanaona kabisa wingu lile pale na wanasikia kabisa sauti ikisema. Mungu hajaacha agano la kale, alifanya agano jipya, amefanya na anaendelea kufanya hata leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka 40, 34, 35. Tumalizie hapo.
Inasema, ndipo lile wingu likaifunikiza hema ya kukutania,
Wingu la utukufu wa Bwana hilo.
na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani.
Ndiyo.
Wala Musa hakuweza kuliingia hema la kukutania, kwa sababu lile wingu lilikaa juu yake, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani.
Ndiyo. Hiki ndio kipimo cha madhihirisho ya Mungu kwenye ibada. Yaani Mungu anashuka kiasi kwamba ratiba za kanisa zote zinaahirishwa. Yaani anabakia Mungu na watu wake. Anasema utukufu wa Mungu ukashuka na kuijaza hema ya kukutania. Alafu Musa hakuweza kuendelea tena, maana Mungu ameshuka anahudumia watu wake. Madhihirisho, madhihirisho, madhihirisho makuu ya utukufu wa Mungu katikati ya watu wake. Hili jambo ni la kibibilia, sio jambo la mitume na manabii. Ninakukazia kitu cha muhimu sana kwako, na huu utukufu tunaongea hapa sio lazima kwenye ibada ya pamoja kama hapa. Tunaongelea uwepo wa Mungu kila wakati, kila siku, mahali popote ulipo unamuona Mungu wako kwa viwango vya kutosha na ziada. Mpigie Yesu makofi mengi. Mpendwa, mwaka huu tamani sana kutembea na utukufu wa Mungu, na nitakwambia kwa nini ni muhimu. Nitakueleza. Ndio kazi ninayokwenda kuifanya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nikupe picha kidogo tu kwamba kanisa hapo mwanzo, wakati Yesu amekufa na kufufuka ameondoka, aliliacha kanisa likiwa linafurahia madhihirisho ya Mungu na ukuu wa Mungu. Wakati Yesu anaondoka, kanisa aliliachia mazingira ya madhihirisho ya Mungu na ukuu wa Mungu. Aliwaachia kipimo cha kanisa liweje.
Kanisa lilikuwa na Yesu wa kutosha, madhihirisho ya kutosha, utukufu wa Mungu wa kutosha. Mateso yalikuwepo, lakini Mungu alikaa katikati yao na alifanya mambo makubwa kiasi kwamba hata vivuli vya mitume wa Yesu, vivuli vyao tu vilikuwa vinaponya wagonjwa. Kwa nini? Uwepo wa Mungu na utukufu wa Mungu ulikaa katikati yao, na hakuna kilichobadilishwa. Ukiona vitu havionekani, shida sio Mungu, shida hakuna mwenye uhitaji huo kwa sasa anayeamua kujitoa kwa ajili ya kutafuta madhihirisho ya Mungu na utukufu wa Mungu, maana Mungu alisha set standard. Kanisa lolote ambalo halina madhihirisho ya ukuu wa Mungu, udhihirisho wa ukuu wa Mungu, yani linajiondolea lenyewe baraka ya kufurahia nafasi ya kuwa kanisa. Hatuwezi tukawa kanisa tu. Haijalishi tutakuwa wengi kiasi gani, haijalishi tutafanya maendeleo kiasi gani, haijalishi tutafanya maajabu kiasi gani, kama utukufu wa Mungu haupo katikati yetu, ni kazi bure. Kanisa linatakiwa liwe wakala wa Mungu wa kudhihirisha ukuu wa Mungu kwa ulimwengu. Ndio kazi yetu, ndio wajibu wetu, ndio asili yetu, si vinginevyo, si vinginevyo, si vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa Yesu aliliacha likiwa lina nguvu za kutosha, madhihirisho ya kutosha, lakini kuna kitu kilitokea hapo katikati. Ukisoma historia ya kanisa, adui akaingiza giza ndani ya kanisa, akaingiza matengano, akaingiza mafarakano, akaingiza roho ya kutosameheana, akaingiza roho ya mapoza, kanisa likapoa. Na kanisa lilipopoa likaanza kuruhusu matendo ya dhambi taratibu. Dhambi ikaruhusiwa kidogo kidogo. Yaani iko hivi, utukufu wa Mungu ukiondoka ndani ya kanisa, kinachofuata watu wanaishi kwa kutumia zile uwezo wa kibinadamu, na uwezo wa kibinadamu hauna uwezo wa kushindana na dhambi. Ndio hapo magomvi yanaanzia. Utukufu ukiondoka, ndio hapo Ibilisi anaanza kutawala kanisa. Kwa hiyo mambo yakabadilika, utukufu wa Mungu ukaendelea kupungua, na mpaka leo wapendwa, linahitajika kanisa ambalo linatambua ya kwamba utukufu tulionao sio kipimo chetu, na tukae chini, tuweke mipango, tumtafute Bwana aturejeshe nafasi yetu, viwango vyetu. Wapendwa, ni majira, mwaka huu ni majira ya kurudi mahali petu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji madhihirisho ya ukuu wa Mungu leo. Kwa nini? Kwa sababu kanisa liko mahali ambapo panakosekana vile vitu vinavyoambatana na utukufu wa Mungu vifuatavyo. Moja ni unity, umoja. Kanisa linapokosa utukufu wa Mungu katikati yake, kinachofuatia ni matengano, umoja unaondoka. When the glory goes away from the church, unity dies. Umoja unakufa kabisa. Ukiona ndoa haina umoja, uwe na uhakika utukufu wa Mungu umeondoka. Ichabod. Inaitwa Ichabod. Kuondoka kwa utukufu wa Mungu kunasababisha watu wasiwe na umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji utukufu wa Mungu ili tuwe kanisa lenye umoja. Yesu anaondoka alisema hivi, nawapa amri mpya, mpendane. Watu watakapoona kwamba mnapendana watajua nyinyi ni watoto wangu. Umoja. Na kanisa hili kama tunataka kwenda mbali, umoja iwe ndio nguzo yetu. Tusilete matengano, tusilete mambo ya matabaka, tusilete mambo ya makundi makundi, tusilete mambo ya ukabila, tusilete mambo ya viwango vya status zetu.
Tukiondoa hayo yote, na waambieni kweli, hili kanisa future yetu ni kubwa. Kwa nini tunahitaji madhihirisho ya ukuu wa Mungu? Madhihirisho ya ukuu wa Mungu kwa sababu utukufu wa Mungu unapokuwepo katikati ya watu wake inaleta utakatifu, holiness. Tunashinda dhambi kwa sababu ya Mungu aliyepo katikati yetu. Usije ukajifanya mimi mwamba. Yaani mimi nina msimamo ndio maana sitendi dhambi. Hakuna mwenye msimamo mbele ya dhambi. Msimamo unatokana na Mungu katikati yetu. Ukiona lijitu halitendi dhambi, ujue lina Mungu. Ndio hivyo, wala usijiulize mara mbili mbili. Hivi huyu anafanyeje huyu asitende dhambi? Ujue ana Mungu, hakuna kingine. Mungu asipokuwepo utaanza kuwa mlevi.
Tutasikia tu kwamba Bwana anaonja siku hizi, mtumishi wa Bwana anapita pita kwenye vioski huko, anapiga moja moja ya moto, moja ya baridi.
Mimi nimewahi kukaa kwenye kanisa ambalo mama mwenyekiti kabisa wa wamama alikutwa baa na pombe, tena Safari Lager. Unajua kuna pombe ambazo hata mtu akinywa unasema huenda tu kapitiwa huyo alifikiri ni soda. Kuna vipombe vingine vinakuwa vitamu vitamu tu. Lakini safari, ukiona mtu anakunywa Safari Lager, ujue huyo ni mbobezi. Yaani kashavuka viwango vile vya freshers sijui nini. Yaani ni mbobezi, kashavuka huko. Alikutwa mara ya kwanza hawa vijana wa kanisani wanaotembeza machinga
hawa wanaona mambo nyie, wanaona mambo hawa.
Akasema jamani, nimemuona huku nani mama mwenyekiti, ila sio wa kwetu. Wa kwetu hawezi kunywa pombe jamani. Binti yetu mtumishi wa Mungu huyu hana shida, anampenda Yesu, mtumishi la Bwana hilo. Jamani, yule mwenye akakataa kwa sababu ushahidi ulikuwa hupo, ikaishia hivyo hivyo. Ukapita muda kama miezi minne mingapi, siku nyingine tena akamkuta mahali pengine, akasema sasa sitapiga simu bure bure, lazima ushahidi. Akamwita Shemasi. Shemasi, naomba kimbia kidogo, kuna jambo hapa, nahitaji msaada wako. Shemasi akawahi na bodaboda eneo la tukio te. Fika pale akasema, hivi unadhani yule ni nani? Akasema utafikiri mama mwenyekiti. Anasema lakini hawezi kuwa yeye bwana. Akasema basi sogee kama sio. Akasema sasa kabla hatujasogea tupige nani video ili tunaposogea tusogee wakati tayari ushahidi upo. Alionekana yule kijana ni mbea, na mchungaji kwa kweli hakumuelewa yule kijana. Na mchungaji alikuwa hana makosa, maana ushahidi ulikuwa upo. Kwa hiyo ilionekana kama anamchafua mtumishi wa Mungu. Kakusanya ushahidi, wakaenda pale sasa mwenye shemasi na huyo kijana. Unajua hakujibu, kusimama hawezi, kukaa hawezi, mchezo ukawa mbaya pale. Imesimama Safari Lager ya baridi ina ukungu hivi. Mtumishi wa Bwana kakaa nayo pale.
Usifanye michezo.
Utukufu wa Mungu ukikaa katikati ya kanisa, utakatifu unaanza kuonekana, kwa sababu utakatifu ni zao la utukufu wa Mungu ndani ya kanisa. Ukitaka ushindi, tazama mpendwa, tafuta utukufu wa Mungu, tafuta uwepo wa Mungu, tengeneza mazingira ya kumkaribisha Yesu karibu na wewe, utakuwa mshindi tu. Shetani atake asitake, kama umemtengenezea Mungu mazingira ndani ya moyo ya kumfanya Mungu akae, lazima uwe giant wa kiroho. Tunajifunza hivi chuo cha Biblia, shetani ana uwezo wa kuigiza vitu vyote isipokuwa utakatifu, and it's true. Shetani ana uwezo wa kuhubiri na wakaokoka watu kabisa. Shetani akishika Biblia hapa ahubiri, hapo ni mtu. Maana anaifafanua ile dhambi kwa kina na madhara yake. Maana sisi kiwango chetu cha kuelewa hakifanani na cha shetani. Shetani anaelewa. Biblia inasema maana ana hasira, anajua muda wake ni mfupi. Ana hasira kwa nini? Anaelewa kitakachotokea. Madhara anayajua, dhambi anaijua. Wapendwa, mtu ili awe wa mtakatifu ni lazima aheshimu utukufu wa Mungu katikati yake.
Mungu atusaidie sana. Tunaongelea ukuu wa Mungu na madhihirisho ya Mungu. Ukuu wa Mungu wapendwa, unaleta utakatifu. Unafurahia maisha matakatifu. Ukiona hufurahii wokovu wako, ujue kuna kitu kinakosekana. Maana kwa kawaida wokovu unaleta furaha. Kuna furaha. Siongelei hii furaha ya hisia jamani. Siongelei hii emotional joy. Ninaongelea ile furaha ya Roho Mtakatifu kule ndani, kwamba unapita kwenye mapito lakini huna mpango wa kuchomoka. Maana unaelewa nilipo hapa ndio mali salama kwangu, kwa Yesu siondoki. Magonjwa fanya unachoweza, siondoki. Kifo njoo, siondoki. Vitisho njoo, siondoki. Ile furaha ya wokovu inatokana na uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni maombi yangu, Mungu amesema huu mwaka ni mwaka wa madhihirisho makubwa. Tunaongelea hivyo vitu. Hatuongelei tu hera hera tu. Tunaongelea nafasi ya Mungu kukaa katikati yetu, ni kutufanya magiant, kutufanya majitu ya Mungu yasiyotikiswa, na inahitaji umoja. Lazima tunuie, tutembee pamoja. Madhihirisho ya Mungu yanaleta nini? Yanaleta passion for the souls. Huwa madhihirisho ya Mungu yanapoonekana katikati ya kanisa, yanaleta watu ile hali ya hamu ya kuwataka wenye dhambi waokoke. Sijui nikuelezeje. Mtu kama ana uwepo wa Mungu, madhihirisho ya Mungu ndani yake, huwa ana huruma sana kwa wenye dhambi. Kuna watu hawana huruma na wenye dhambi, hata anapohubiri unaona kabisa hana huruma. Anasema kama vile alivyokuwa anahubiri yule nani aliyekimbia yule kutoka Ninawi akaenda zake Tarshishi. Anaitwa nani? Mahubiri ya Yona unafikiri alikuwa ni ya rehema? Ha? Anawaambia hivi, nyinyi watu wa Ninawi pamoja na mji wenu wote, baada ya siku 40 Mungu atateketeza mji wote huu. Anafyeka, itakuwa ni majivu tu. Siku 40, subirini. Na nimekuja hapa kuambieni hamtachomoka katika hili. Wote mnakwenda na maji, mnakwenda, mnakwenda. Alishangaa wale watu wakatubu, Mungu akawasamehe. Kitu gani kilimtokea? Akachukia. Anasema nilijua tu Mungu utawasamehe hao. Sasa hawa watu umewaponya tena, umewasamehe. Kwa nini? Hana rehema. Uwepo wa Mungu ukikaa ndani yetu, upendo wa Kristo ukikaa ndani yetu, utukufu wa Mungu ukilikalia kanisa, ukikalia familia, ukikalia Mkristo mmoja mmoja, huyu mtu anakuwa na roho ya rehema. Roho ya rehema, kuwahurumia wenye dhambi. Ni mara ngapi umeombea wenye dhambi wewe kama wewe? Wengine ndugu zetu bado hawajaokoka, hata kuwaombea hatuwaombei. Ndugu zetu kabisa wa damu na nyama. Ukijaribu kuongea nao unasema jamani, mwe mnakumbuka jehanamu ipo. Msifikiri eti mtapona hizo dhambi zenu mnazofanya fanya kienyeji hivi. Mtakwenda motoni. Ndo amemaliza hivyo kuwahubiria. Moyo wa rehema. Kwa nini tunahitaji madhihirisho ya Mungu? Madhihirisho ya Mungu yanaleta uongozi wa kiroho thabiti. Kanisa ambalo halina utukufu wa Mungu katikati yake, unakuwa na namna ya uongozi wa kibinadamu. Kuna tofauti ya uongozi wa kiroho na uongozi wa kawaida. Hata chuoni tunajifunza kuna kitu kinaitwa spiritual leadership, alafu kuna kitu kinaitwa secular leadership. Kanisa lolote, halijalishi ni la kiroho au da, kama limepoteza utukufu wa Mungu katikati yake, aina yake ya uongozi unakuwa wa secular. Niamini mimi niko hapa. Tusipotafuta utukufu wa Mungu tukalie, tutaongozana kibinadamu hapa na tutafika tumechoka mbinguni. Madhihirisho ya ukuu wa Mungu ni ya muhimu, maana kiongozi yoyote anayeongoza katika hofu ya Mungu ana rehema, ni mnyenyekevu, ni mtu anayeshuka, anatanguliza wengine
kuliko yeye mwenyewe na mambo yake.
Kuna vituko sasa hivi ndani ya makanisa. Kwa nini? Kwa sababu utukufu wa Mungu umepungua. Nimeona vituko jamani, mimi vituko vya maongozi. Sasa hivi kwa mfano, kama kuna mtu anataka aondoke kwenye kanisa, kikao kimoja tu kinamuondoa. Wanasema huyu bwana mbona ni kama hatumuelewi, tumng'oe. Haya, anang'olewa. Juzi nilipigiwa simu na mchungaji mmoja wa Dar es Salaam wa kanisa fulani, walikuwa na uchaguzi wa jimbo. Ananiambia hivi, tumewang'oa wote. Wote, safu yote ya uongozi wa zamani tumewang'oa. Yaani sio hizo lugha zinaonyesha utukufu wa Mungu haupo. Yaani tumeingia kwenye secular leadership kabisa. Alisema tumeng'oa safu yote, tumeweka wapya. Maana yake askofu ameng'olewa wa jimbo, makamu wake kang'olewa, katibu wake kang'olewa. Amesema tumewang'oa wote. Unasikia hiyo lugha? Utukufu wa Mungu unapoondoka ndio aina ya uongozi inavyokuwaka. Tunahitaji
Madhihirisho ya ukuu wa Mungu katikati yetu, ili tuwe na namna ya uongozi ambao ni wa kiroho.
Mtu kiongozi analia pamoja na wanaolia, amejaa huruma,
amejaa rehema, ni mtu amejaa hofu ya Mungu, ni mtu anaheshimu utaratibu wa kimungu, anaheshimu misingi ya kiroho, ni mtu yuko pale
kwa ajili ya agenda ya Mungu, hana cha kwake kingine,
anaheshimu agenda ya Mungu peke yake.
Tunahitaji madhihirisho ya kimungu kabisa kabisa. Mchungaji mmoja, kijana alienda kwake, anasema, mchungaji, nimepata hapa binti, naomba unipe mzee anisaidie niongee naye. Akasema huyo binti sio kwamba anamshauri kama wa kiroho, huyo binti unamuelewa vizuri? Anasema anamuelewa mzee, na niliomba nahisi kama ni. Akasema ngoja kwanza wiki moja. Wiki ikakata, akamuita, akasema Mungu ameniambia mke wako ni huyu binti yangu. Mchungaji alikuwa na binti yake pale, anadoda doda pale, inaelekea hata oleo. Akasema Roho wa Bwana ameniambia mkeo huyu.
Uongozi wa kiroho ukikosa madhihirisho ya ukuu wa Mungu, tunakwenda
kibinadamu. Uwe unanielewa ninapokuambia
tunahitaji mwaka huu madhihirisho makubwa ya ukuu wa Mungu katikati yetu. Tuwe watakatifu ili tuweze nini? Ili tuweze kuwa na uongozi hodari wa kiroho, ili tuwe na moyo wa kuwapenda wenye dhambi, ili tuwe na umoja.
Umoja siku hizi, umoja ni bidhaa adimu. Kuna madaraka, kuna matabaka sasa hivi. Yaani kuna wa muhimu na wengine wenyewe wa muhimu kidogo
na ambao hawana umuhimu kabisa.
Kwa hiyo wale wa muhimu wakisema jambo, nyewe wa muhimu kidogo mnaunga, wa chini mnakanyagiwa tu. Hamuna haja ya kuchagua au kutokuchagua. Yanatokea hayo duniani. Kwa nini? Utukufu wa Mungu umepungua. Ndoa ambayo haina utukufu wa Mungu, baba anaishi kama dikteta pale. Halafu kuna wanaume wanafikiri ni sifa kuwa dikteta kwenye ndoa. Yuko tu pale ananunua maviwanja huko, anamletea pale mama, anasema nimenunua kiwanja, hati ya mke wako unamletea hati, kikao hamjakaa. Hakuna kikao. Yaani mama anapokea hati tu, oh baba, hati kiko wapi baba?
Anasema kiko kule Kigamboni, Kigamboni. Yaani mama hana sauti pale,
yupo tu kama mtoto mdogo na yeye pale anaagizwa agizwa. Ukikosea kuminya dawa ya anasemaga mchungaji mmoja, anasema hata ukikosea kuminya ile dawa ya mswaki tu, anaanza pale, hatuminyagi hivyo dawa ya mswaki. Fika hivi. Tushe ni ya dawa ya mswaki, baba gani wewe? Si una shida tu, huna utukufu wa Mungu, umepungua.
Lijitu la Mungu ambalo lina madhihirisho makubwa ya Mungu halinaga mpango na vitu petty things vidogo vidogo, ni majitu yanawaza agenda za mbinguni. Anakuwa ni kuhani kwenye familia yake, kwenye ndoa yake, anakuwa kuhani.
Anayewaburuza wale, jamani twende kwa Yesu, jamani ibada, jamani tulinde utakatifu, jamani.
Yuko pale kama mchungaji wa familia, mtu aliyejaa utukufu wa Mungu. Tunahitaji madhihirisho ya ukuu wa Mungu. Nini maana ya madhihirisho? Madhihirisho ni mafunuo ya waziwazi ya uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu, utukufu wa Mungu na ahadi za Mungu. Madhihirisho ya waziwazi ni ufunuo wa waziwazi. It's a clear vivid manifestation. Ni madhihirisho ya waziwazi. Tunaposema madhihirisho, madhihirisho ni kitu gani? Ufunuo wa ukuu wa Mungu ni kitu gani? Ni madhihirisho, ni ufunuo wa waziwazi wa nguvu za Mungu, utukufu wa Mungu na ahadi za Mungu zinazoleta badiliko kwenye maisha yetu. Mungu akidhihirika, utakachokiona cha kwanza ni nguvu zake. Wherever God reveals himself, lazima nguvu za Mungu zionekane. Na matokeo ya mahali ambapo Mungu anadhihirika, lazima badiliko liwepo. Ukiona watu hawabadiliki, ndio maana mimi jamani siungi mkono kabisa kiroho hiki cha misisimuko. Yaani mtu akiwa Jumapili kanisani yuko huyo huyo Jumatatu ukimkuta anavuta sigara barabarani.
Sasa ulikuwa unatikisa hivi kichwa cha nini kanisani? Sijulikane moja tu.
Huo unatoa macho kanisani tujue wewe ni mtu wa kutoa macho kuliko unatuvuruga, unatikisa kichwa nyumbani, piga mke makofi. Sijakuita tu, taarifa ninazo za makofi. Usifikiri sijui.
Unapiga makofi mtoto wa watu, mtoto wa watu amekuja pale kutoka kwao, aliaga nyumbani, amejitoa maisha yake kwa ajili yako.
Halafu sasa huyo huyo ukimkuta kwenye ibada huamini, huamini, huamini. Rapa pa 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 pa. Una bahati, mimi sio Mungu. Yaani nikikuona kama ingekuwa ni mimi ni Mungu, unaniletea hizo rapa pa pa na najua umepiga mke kofi. Ninakunasa vibao viwili kwanza, alafu unachanganyikiwa pale chini ta kizunguzungu, alafu nakwambia hivi, ukinyanyuka hapo nenda nje, sisikie tena hizo kelele zako za rapa pa pa pa. Utukufu wa Mungu wapendwa ni wa faida kwetu, na ndio maana Mungu amesema huu mwaka ni mwaka wa yeye kutushangaza.
Ndoa zitapona, idara zitapona. Oh, nawaambieni kanisa litapona tukiruhusu utukufu wa Mungu ututembelee mahali hapa. Kuna watu binafsi watapona, nawaambieni familia zitapona, nawaambieni kanisa la Bwana litapona. Tunaingia kwenye majira mapya ya kutembea na Mungu isivyo kawaida.
Na ndio kanisa hilo, hilo ndio kanisa, hilo ndio kanisa, hilo ndio kanisa. Kitu gani hutokea? Madhihirisho ya Mungu yakitokea,
jambo la kwanza utukufu wa Mungu unatokea.
Kutoka 33 18 19. Hatutasoma, muda wetu sio rafiki.
Jambo la kwanza, utukufu wa Mungu unadhihirika.
Manifestation bring
glory. Madhihirisho huleta utukufu. Mungu akishuka hapa
utauona utukufu ukidhihirika.
Jambo la pili, kitu gani kinatokea Mungu akidhihirisha madhihirisho yake?
Miujiza ndio jambo la pili. Kanisa lisilo na miujiza limepungukiwa madhihirisho ya ukuu wa Mungu. Lakini tunamshukuru Mungu, hapa naona vitu vimeanza hapa. Vitu vimeanza jamani. Watu wanapiga simu tu, mchungaji, hiyo generator ya milioni 3 niachie mimi. Mwingine anasema hivi, nani huyo kanunua nani generator? Nikasema huu mchezo naona umeanza. Mchezo umeanza. Akasema baba, kwa nini kanunua? Nani kanunua? Nikasema sitakwambia aliyenunua, ila na amenunua. Akasema mimi nilipanga kabisa. Nikasema bado hujachelewa, vitu vinavyohitajika ni vingi. Wa pili naye akapiga simu akasema unajua mimi nilikuwa najipanga kimya kimya, nikajua hii generator kuna namna fulani nitaileta.
Nikasema bado hujachelewa, mchezo upo. Kuna jamaa likatuma mafundi wakawa wanapima pima hapa. Nikasema nye, mmetoka wapi hapa? Aliniambia huyu nani, huyu mlinzi wetu. Akasema mzee, nikasema kuna nini? Akasema kuna watu wamekuja, uliwatuma? Nikasema hapana. Wamesemeje? Anasema wamekuja hapa wamepima, walikuja kukadiria makadirio, walituma. Nikajua ni wewe, nikasema sio mimi, ametumwa na mmoja wetu hapa anayeelewa majira.
Haya ni majira ya Mungu kututembelea. Lazima tuanze kuona vitu vikubwa.
Lazima kuna kuwepo na miujiza, vinatokea vitu visivyo vya kawaida. Nataka nikwambie, tegemea miujiza mwaka huu. Kwa nini? Kwa sababu umepanda madhabahu ya Bwana mahali hapa. Tumemchokoza
Mungu. Hii madhabahu hii tuliyojenga hapa, tumemchokoza Mungu, anakwenda kufanya
bizi kwetu. Huwezi kutoa zaidi ya Mungu. You cannot outgive God. Mungu akigundua umetoa mpaka ametekenywa,
anatoa mpaka unachanganyikiwa. Majira ya kutuchanganya Mungu yamefika. Ni mwaka wa kuchanganywa na Mungu. Nataka nikwambie, Yesu alienda Kapernaumu, akafika pale kwenye ile nyumba, wakaja watu wamembeba mtu, wanne wamembeba mtu amepoza. Wakafika pale wanasema, jamani, njia ya kupita haipo. Mwanaume yakapanda juu, yakatoboa dari, yakamshusha mgonjwa pale pale Yesu alipo. Yesu akasema, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Watu wakanungunika, ni nani huyu anasamehe dhambi? Nani huyu? Nani huyu? Na
akina hao wapo
hata hapa watauliza, nani huyo kanunua generator? Nani huyo anajifanya huyo? Nani huyo ananunuaje generator milioni 3 peke yake? Nani huyo? Nani? Sio wa kwanza, walikuwepo enzi za Yesu, wanahoji muujiza, wanasema kwa nini iwe hivyo? Lakini Yesu akasema, mwanangu, chukua godoro, jitwishe, nenda zako. Akajitwisha godoro lake, akaondoka kama ifuatavyo. Mwanaume akatoka, watu wakabakia wanashangaa.
Biblia inasema hivi, watu wakamshangaa Mungu na wakamtukuza Mungu wakisema hivi,
namna hii, namna hii
hatujawahi ona
kamwe. Huu ndio mwaka wa namna hii, hatujawahi ona kamwe. Mwaka wa namna hii hatujawahi ona kamwe. Mpigie Yesu makofi mengi.
Jambo la mwisho kwa leo, jambo la mwisho, Mungu atakaponipa tena tutaangalia mambo yanayotokea utukufu wa Mungu unapotokea. Lakini sasa hivi tuliangalia madhihirisho tu, ukuu wa Mungu. Wiki next time Mungu akitupa mazingira ya kusimama hapa, tutaongelea nini kinatokea ukuu wa Mungu unapodhihirika. Leo tumeangalia nini kinatokea madhihirisho ya Mungu yanapotokea. Jambo la mwisho linalotokea, maisha ya watu hubadilika. Lives are transformed. Huwezi kukutana na Mungu ubaki vile vile. Na ukitaka kujua huyu mtu ana mahusiano ya karibu na Mungu, ni badiliko analoonyesha. Tusianze kuhangaika hapa kujua hivi namjueje, namjueje. Mmoja aliimba nyimbo, utamjuaje sijui kama umeokoka. Matendo. Matendo ni kakitu kadogo sana. Matendo. Biblia inasema hata shetani hujigeuza kuwa kama malaika wa nani? Matendo sio kipimo kizuri cha mtu ameokoka au la. Nawaambia ni kweli. Mahali fulani wakatengeneza mfumo wakasema wanawake wote vaeni nani sketi ndefu mpaka kule chini. Kweli wakaanza kuvaa masketi marefu watoto wa kike wote, kuanzia wabibi mpaka vibinti pale. Ni masketi marefu kwenda chini. Oh. Amini usiamini, na sketi ndefu hivyo hivyo. Mchezo wa dhambi ulikuwa unaenda kama kawaida. Jumapili zinakuja stefu ndefu, sketi ndefu kama kawaida. Nda. Sketi haiwezi sketi haiondoagi dhambi ndefu.
Badiliko, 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 badiliko. Ishara ya kwamba kanisa lina Mungu ndani yake ni watu wanapobadilika. Alikuwa mvuta bangi, zinaondoka bangi, anakwenda alikuwa na viasira vinapungua, anakwenda alikuwa ni mtu anazira.
Kuna watu wanazira mpaka leo, ana miaka 10 kwenye wokovu, anazira tena. Wanaume afadhali wanawake, inaeleweka, wana hisia kali.
Wanaume unakuta
Baba limezira pale mbele liko tu. Muulize mwanaume kama umekaa na mwanaume mwenzio, muulize na wewe unaziraga.
Mwanaume uliye na Yesu unazira miaka 10 ndani ya Yesu, hakuna badiliko.
Hatari, hatari, hatari. Badiliko, utukufu wa Mungu ukishuka unaleta badiliko la maisha ya watu. Lives are changed. Watu wanaanza kuwa na upendo kama wa Yesu, wanakuwa na huruma kama za Yesu, wanakuwa na nia ya Kristo, mioyo yao mwanana, ni watu wanaheshimu agenda za Mungu. Ubinafsi unaondoka. Watu siku hizi ndani ya kanisa ni wabinafsi, wanaangalia mambo yao tu. Wengine ndio hivyo, anataka heshima kubwa. Usipoanza na kusema Engineer Kazioba, ukasema tu oh, mtumishi wa Mungu Kazioba, tayari anasema huyu ananieleweje? Mtu nimekaa kanisa darasani ananiiteje kavukavu hivyo? Hawa wahasibu nao siku hizi wanataka tuwe tunaanza na CPA Mwakikunga.
CPA Mwakikunga tangu lini jamani tusivurugane humu ndani? Tutafika kweli mbinguni kwa mchezo huu?
CPA mwanasheria nani mwanasheria nani pale? Mungu wangu, tutakwenda kweli? Tutafika? Badiliko. Mimi nawaambieni, mtu akiwa na utukufu wa Mungu utaona tu moyo wa Kristo unazaliwa ndani yake. Kristo anaanza kuumbika ndani. Uwepo wa Mungu ndani ya kanisa unaleta tabia za Mungu ndani ya kanisa. Tunda la Roho linazaliwa: upole, utu wema, fadhili, upendo, kiasi, na yale yote tisa yanaonekana ndani ya mtu. Tusitishiane tishiane hapa jamani, tusifike huko. Sisi ni watumishi wa Mungu ambao Yesu alitununua wote kwa damu moja. Damu iliyoninunua mimi ndio hiyo hiyo ilikununua wewe. Kila mtu hapa ni wa muhimu, haijalishi ni mtu hana cheo au ana cheo, amesoma hajasoma, ana hela hana, ni mtu ameolewa hajaolewa, ana watoto hana. Hawa watu wote ambao wako kwa Kristo thamani yao ni moja. Tulinunua bei moja, tulinunuliwa bei moja, tulinunuliwa bei moja. Tunahitaji utukufu wa Mungu ndani ya kanisa ili kanisa liwe na